Jamani, hii ni sehemu ya 7 ya simulizi yetu hii tamtam ya Abe Shemeji. Ni hatari. Tuangalie mambo yalikuwaje, maana mambo yameshaanza kuwa yameanza kuwa fire huko kwa Hajirati na Florian. Jamani, hiki ndio kilichoendelea. Msikilizaji, unahisi ilikuwa ni simu ya nani? Basi yote utayapata hapa yaliyoendelea. Grrr, grrr. Simu ya Ahmedi ilikuwa mezani inaita kwa staili ya vibration. Aliweka hivyo kwa ajili ya kujisomea, kwani hakutaka usumbufu aina yote ile mpaka amalize jambo alilokuwa analifanya. Hiyo ilifanya asisikie kwamba anapiga simu. Hiyo ni kutokana na kufunikwa na begi. Kitendo cha kupokea ujumbe wa Hajirati ya kuwa bado anampenda kilifanya tafakari bado mara mbili mbili. Pengine alidhani ndotoni, kwani aliuelewa msimamo wa msichana huyo. Hivyo haikuwa rahisi kwake kusamehewa kwa mtindo huo, ukilinganisha na unyama aliofanya kwa kutembea na Neka kimapenzi. Aliamini kabisa hakustahili msamaha wa Hajirati, hata kama siku hiyo Mtume Muhammad angeshuka. Ndio maana akaamua kujikita kwenye kitabu. Akapata usongo ajabu. Alitaka asome sana, apate matokeo mazuri, apate kazi nzuri, kisha miaka ya baadaye aje kuwa na uwezo kipesa. Aliamini kivyovyote vile angepata mwanamke mzuri na mrembo ambaye ataweza kutengeneza naye familia, kwani pesa siku zote ni sabuni ya roho jamani. Hata hivyo, aliamini huenda Hajirati sio fungu lake. Yote akamwachia Mungu wake aliye juu mbinguni ampe nguvu ili azidi kupambana na vita inayomkabili. Hakutaka kurudi tena nyuma. Simu yake iliendelea kuita bila kugundua mpaka inafika saa 2 ya usiku akahisi njaa inamuuma. Hapo ndipo akakumbuka kuwa hakupika. Hiyo ni kutokana na kukichimba kitabu kwa hasira na usongo wa hali ya juu. Alihakikisha habakishi topiki yoyote ile. Alipopiga macho yake pembe zote za chumbani kwake hakuona simu yake. Akavuta begi lililopo mezani ndipo alipoiona. Alipoangalia akagundua kuna missed call 9, mbili zilitoka kwa rafiki yake Shadrack Mwalusambo na nyingine ni namba ngeni. Alivyodadisi akagundua namba ya Hajirati iliyomtumia message. Kashusha pumzi ndefu kidogo, moyo wake ukaanza kupiga kwa nguvu, ingawa hakuelewa ni kwa nini hali hiyo inatokea. Akahisi kama uti wake wa mgongo unapigwa na baridi. Ghafla nafsi mbili zikaanza kubishana ndani ya moyo wake. Mmoja ilimwambia apige simu, nyingine ikapinga. No way, Ahmedi akatamka maneno hayo na kuweka simu mfukoni. Hakutaka kurudisha moyo wake nyuma tena. Wanawake wazuri kila siku wanazaliwa. Akajaribu kujifariji, lakini hakuwa na uhakika kama kauli hiyo ingemfariji mpaka mwisho, kwani bado alihisi kumpigia simu Hajirati ili wala wamsikilize, ajue ni kitu gani anahitaji kutoka kwake siku hiyo. Hivyo hivyo akatoka nje, ambapo huko alitafuta mgahawa ili ale, kisha baadaye arudi getoni kwake ajifungie aendelee kupambana na kitabu, kwani aliamini elimu kwa wakati huo ndiyo mkombozi wake wa vitabu vingine na vitabu vingine na vitabu ndiye mpenzi wake. Hivyo alitakiwa asifanye mchezo kabisa. Ilikuwa ni bora akose kimoja kuliko kuharibu vyote, masomo sambamba na kumkosa Hajirati. Hapo hakukaa muda mrefu akawa tayari amemaliza kula, akalipa na kurudi kwake, ambapo huko mwendo ulikuwa ni ule ule. Bado Florian Fredrick aliendelea kujiuliza maswali ambayo alishindwa kupata majibu. Bado Hajirati aliendelea kumpa wasiwasi mkubwa sana. Jambo lililomfanya aumie mtima ni kitendo cha kumuongopea kwamba Irene ni rafiki yake, kumbe ni Ahmed. Jambo hilo ndilo lililomtatiza kwa kiasi cha kutosha, japokuwa hakutaka kulionyesha swala hilo waziwazi. Ndio maana siku hiyo aliendelea kumuuliza maswali Hajirati bila kikomo. Sasa kwa nini asipokee simu? Florian akazidi kutupa maswali. Wakati mwingine alidhani Hajirati na Ahmed wamerudiana kisirisiri. Baby, sijui. Usinijibu hivyo Hajirati, usinifanye mimi mtoto mdogo eh? Kivipi lakini? Nakwambia tena, usinifanye mimi ni mtoto mdogo, umenielewa? Florian, mbona sikuelewi? Unielewi sio? Ndio bebe. Huyu Irene ni nani? Nakuuliza tena kwa mara nyingine. Huyu Irene ni nani? Kama nilivyokwambia, Una uhakika? Ndiyo. Nachukua hii namba, nitajua cha kufanya kama nikikuta ni tofauti. Florian alizungumza na kuhitimisha, akaweka nukta iliambatana na swali juu. Nifanye chochote? Nikufanye chochote umesema? Ndio. Naomba maamuzi nitakayochukua usije kunilaumu. Sijui ilikuwaje hiyo siku, lakini Hajirati alijiamini kupita maelezo ambayo alijitosheleza, kwani alimjibu Florian huku akimwangalia usoni. Hiyo ilimfanya mpaka Florian aanze kuwa mpole kidogo, sababu alidhani labda hata yeye alikosea, Irene hakuwa Ahmed. Lakini jambo hilo hakutaka kulipa kipaumbele. Ilikuwa ni lazima ifuatilie namba hiyo, ingawa alijua ni lazima itakuwa Ahmed tu. Mambo hayakuishia hapo. Siku iliyofuata Florian alimtaka Hajirati waongozane kwenda sehemu moja tulivu ili wazungumze mawili matatu huko. Walikula na kufurahia. Nia ya Florian ilikuwa ni kuomba radhi kwa kila kitu alichokifanya siku iliyopita. Zilikuwa ni hasira tu baby, Florian alisema akiwa kwenye mgahawa mmoja wanakunywa mchemsho wa kuku. Usijali darling, nakupenda Hajirati, nakupenda sana. Naomba baadaye uje uwe mke wangu, tuzae watoto. Florian alizungumza kwa hisia kali akimtizama Hajirati aliyekuwa anaona aibu za kike kike. Mara angalie chini, mara apepese macho, ili bali tu mahaba. Mapenzi ya binadamu hawa wawili yalikuwa ni moto moto, na hakuna hata mmoja kati yao aliyekuwa tayari kumwacha mwenzake. Nakupenda pia Florian, lakini naomba kitu kimoja, usinifiche sababu najua ukweli. Kitu gani baby? Huyo Irene ni Ahmed. Naomba uzungumze ukweli baby, siku zote ukweli unamweka mtu huru. Moyo wa Hajirati ulipiga pa, alimanusura apaliwe na supu. Tayari jipu lilikuwa limetumbuka. Alihisi kutetemeka na hilo lilionekana wazi sababu alipokaa alihisi amekuwa mdogo ghafla. Hiyo ilitokana na kutotegemea kusikia kitu kama hicho kutoka kwa Florian, kwani alidhani mambo tayari yameshaisha. Kuwa mkweli, kitu ambacho sipendi ni uongo. Bora uniambie ukweli niumie kuliko unifariji kwa uongo. Mimi mbona huwa nakwambia ukweli? Niambie kama bado unampenda Ahmed ili tusiende mbali zaidi nikuache naye. Sisi ni watu wazima, sio wanafunzi wa sekondari. Florian alizidi kusema moyoni. Aliongea kila kitu, hakuacha kitu alichokuwa amekifanya. Alisema mpaka alivyotuma meseji kwa Ahmed siku hiyo ndio akaona jina Irene juu ya kioo cha simu yake. Kuanzia hapo Hajirati akahisi kama yupo uchi wa mnyama. Alijihisi msaliti na kujuta kuficha ukweli. Hakuelewa ni pepo ama bado anampenda bado Ahmed. Akashindwa kuzuia machozi yanamlenga yakachuruzika mpaka mashavuni. Akaanza kulia kwani alijua huo ndio ungekuwa mwisho wake yeye na Florian, jambo ambalo hakutaka litokee katika maisha yake hata siku moja. Moyo wake uliuma ajabu. Florian, I'm so sorry. Naomba unisamehe. Akajikaza na kuzungumza kwa kwikwi. Hakuwa na uhakika kama atasamehewa siku hiyo. Nachotaka ni kujua ukweli darling. Usilie please. Naumia Florian. Nakupenda sana. Naomba niambie kitu chochote nikifanye ili uamini kuwa nakupenda. Bado nampenda Ahmed? Florian akaibua swali. Hiyo ilichukua kama dakika moja nzima kwa Hajirati kutoa jibu. Nakupenda wewe Florian. Nakupenda wewe tu. Hakuwa na punje ya mzaha hata kidogo kutoka kwa Hajirati. Kile alichokizungumza kilitoka kwenye uvungu wa moyo wake. Licha ya hayo, alizungumza kwa hisia kali sana, huku akimtazama Florian usoni. Japokuwa siku hiyo alilia sana, lakini haikufanya Florian auamini moja kwa moja. Bado aliendelea kutafsiri jambo hilo ni maigizo na usanii mtupu. Hata hivyo, hajitahidi kuamini machozi ya Hajirati, akamvuta karibu yake na kumpangusa machozi. Usilie darling, don't cry. Nakupenda sana. Usiniache please. Nitaumia sana. Naomba unisamehe, ni kweli nilikudanganya. Kuanzia siku hiyo penzi lao likarudi upya. Hajirati akazidisha penzi, akalikatia kachumbari na kuliweka viungo vyote likawa tamu.
Ilikuwa kila akipita sehemu na kuona shati zuri ama saa kali ni lazima anunue na apewe Florian. Ikawa hivyo pia kwa Florian, akiona chochote kizuri ni lazima Hajirati anunuliwe. Wakazidi kuwa maarufu chuoni, hiyo ilifanya mpaka wawe mfano wa kuigwa na wanachuo wote. Mimi nasubiri ndoa tu. Siku hiyo Amnei akaweka utani kidogo walivyokuwa wote. Mbele yake alikuwa Hajirati na kushoto aliketi Florian. Sio siri, mambo yalikuwa ng'ari ng'ari kwa wawili hawa. Hilo tu tena utakuwa matron. Makubwa. Si ndio baby? Hajirati kwa madoido akamgeukia Florian na kumuuliza swali huku akiwa kama anadeka. Wewe ndio mama shughuli. Ukipitisha mimi sina neno. Nataka likizo ikianza nikupeleke nyumbani wakujue baby. Siku hiyo walizungumza jambo la ndoa. Utadhani ilikuwa karibu kutokea. Licha na hayo walikuwa wenye furaha kupindukia. Habari zao zilivuma, Ahmed alizisikia lakini aliweka masikio pamba. Alishadhamiria kupambana na hali yake ya siku zote. Ratiba yake ilijulikana kama haipo maktaba anasoma, basi yupo chumbani kwake anajisomea. Yaani ilikuwa yeye na vitabu, vitabu na yeye. Hatimaye testi zikaisha. Majibu yalitoka, Ahmed akawa amewaburuza wanafunzi wote kwenye kila somo. Hiyo ilifanya jina lake lizungumziwe na walimu wote. Hata hivyo hakutaka kujikweza, akachukulia kama kawaida, kwani aliamini anastahili sababu ya kukesha kwake usiku na mchana akisoma. Japokuwa aliongoza lakini hakutaka kujibweteka, hiyo ikampa chachu ya kuendelea na moto ule ule. Hatimaye zikabaki wiki 2 tu ili wafanye UE, yani University Examination, na huo ndio ulikuwa mtihani wake wa mwisho chuoni hapo. Kumaanisha baada ya hapo alitakiwa kuhitimu ili aanze safari nyingine mtaani. Hiyo ilimpa hasira zaidi, akafanya wanafunzi wengi wamuombe kukaa naye siti ya karibu siku ya mtihani. Ahmed kwenye pepa tukae wote. Si unajua tena mshikaji mambo fulani yale. Tatizo lako Frank msumbufu sana. Sasa unaingiaje kwenye pepa yani hujua hata kitu kimoja? Unaingia blank. Soma, soma kidogo, unakumbuka siku ile tulivyopanguliwa? Ile siku siwezi kuisahau. Kimodo kavu sana. Kaenda kuniweka mbele kuangalia pepa. Sijui hata swali moja mzee yani. Yaani nilikuwa na nyota nyota tu mzee wangu. Ngoja nikwambie topic za kusoma. Sasa hivi naenda kazitafute. Ili likitokea la kutokea huu unajua hata maswali mawili matatu. Nipe bosi. Na kuandikia baba pembeni. Nenda kasome Frank. Poa jembe, asante sana. Huyu ndio rafiki wa kweli. Mambo ya kawaida hayo, usijali. Nakwambia ukweli Ahmed, ni bora tu mtu akufundishe kuvua samaki kuliko kukupa kila siku. Huu ndio ulikuwa ukweli, bila choyo na kinyongo chochote. Ahmed akaandika chini topiki muhimu, siku zikazidi kusonga. Chuo kikawa kimya kabisa. Siku ya siku ikafika, wanafunzi wakakusanyika ndani ya vyumba vya mitihani na kalamu zao tu. Ahmed alikuwa ni kama nabii vile, kwani topiki alizomwandikia Frenki akazikuta, akamgeukia akagonganisha macho yao. Frenki akamuonyesha dole gumba huku akitabasamu kumaanisha kila kitu kipo bomba. Kuanzia mtihani uanze, siku zilikimbia kwa kasi ya umeme. Hatimaye wakabakisha mtihani mmoja ambao huo ilikuwa ni lazima wasubiri siku 2 ndipo waufanye. Ahmed akazidi kupata usongo. Tayari ng'ombe alikuwa akashamalizika na ulibakia mkia tu. Siku ya Jumatano saa 10 ya jioni ndipo aliweka kalamu chini na kumshukuru Mungu kwa kumaliza mtihani wake salama. Alipotoka ndani ya chumba cha mtihani akamtafuta mamake mzazi hewani ampashe habari hizo nzuri, kwani huyo ndio alikuwa rafiki yake kipenzi. Mama, nimemaliza mtihani salama, Ahmed aliongea huku akilia machozi ya furaha. Miaka 3 ilikuwa ni mingi, lakini hakuamini kama utani umeisha. Hongera mwanangu, utakuja lini baba? Kesho tu. Karibu sana mwanangu. Ngoja niongee na baba yako tukutumie nauli. Asante mama. Mikakati walioipanga baada ya chuo kufungwa ilikuwa ni lazima waitimize. Ndio maana baada ya siku 3 kufika, Florian na Hajirati wakafunga safari mpaka jijini Dar es Salaam. Ilikuwa ni siku ya kipekee kwa Hajirati, kwani ndio siku ambayo alitaka wazazi wake wamtambue Florian. Aliamini akifanikisha hilo jambo, mambo mengine yangekuwa ganda la ndizi, yaani mtelezo.
Wakiwa katikati ya safari ndani ya basi, walizungumza mengi. Hatimaye jioni ya siku hiyo walishuka Kimara wakawa wamefika salama salamini. Wakachukua taksi iliyowapeleka moja kwa moja mpaka nje ya nyumba ya mzee Mpila. Haikuwa rahisi kupotea sababu mzee huyo alijulikana kwa ukorofi na utata, sifa hiyo ilimpa umaarufu. Walivyoingia ndani walikaribishwa na mama ambaye alionekana kuwa ni mwenye furaha kuliko kawaida kumwona binti yake. Kilichomfanya asite kidogo ni baada ya kumwona Hajirati ana ugeni. Shikamoo mama. Floreni alisalimia kwa adabu zote baada ya Hajirati kutoa salamu. Marahaba, hujambo? Sijambo mama. Karibuni. Baada ya hapo Hajirati na Floreni wakaingia ndani, ambapo hapo mama Hajirati alizama mpaka chumbani ili kumpasha habari mumewe kwamba kuna wageni. Nani? Mzee Mpila akauliza akiwa katika kitandani amepumzika baada ya uchovu wa kazi zake. Mwanao Hajirati kaja na mgeni. Mgeni gani? Baba Hajirati, si ukamuone kwanza. Hapo hakuweka kipangamizi, akasimama na kuvaa suruali, akatungua shati lake, akaweka mwilini, akatoka. Mkia akaunga mkia, wakatoka sebuleni. Hajirati na Floreni walivyomwona wakasimama wima na hawakusalimia. Mzee akaitika, wote wakakaa kitako. Kufuatia hapo ukimya ukatawala. Baba na mama. Hajirati akavunja ukimya na kuwaita wazazi wake, ambapo hapo walitega masikio yao ili wasikilize. Huyu anaitwa Floreni, ni rafiki yangu. Tumeona sio ungwana akaenda likizo bila kupitia hapa. Nikamwomba kuja kuwasalimia. Hajirati akazunguka mbuyu kidogo ili apunguze ukali wa maneno. Mama, baada ya kumaliza chuo, najua nitaolewa na mimi nitaanza safari ya maisha. Maandiko yanasema utawaacha wazazi wako na kuambatana na mumeo. Huyu ni mchumba wangu. Mzee Mpila akatulia kidogo na kushusha pumzi ya ndani kwa ndani. Akamtizama Florian kwa kitambo na kurudisha macho yake kwa Hajirati. Mpumbavu. Mzee Mpila akatoa tusi kwa hasira na kwa sauti kubwa. Una akili wewe Hajirati? Huo upuuzi sitaki kusikia kijana, toka nje. Mzee Mpila alisema kwa hasira, macho yake yalibadilika rangi. Hakuna hata mmoja kati yao alielewa kwa nini mzee huyo kapandisha maruani namna hiyo. Hali haikuwa nzuri hata kidogo sebuleni. Mzee Mpila aliwaka na kurusha matusi makali kupita kiasi, akimtizama Florian kwa macho makali ya chuki yaliyojaa hasira na ghadhabu, akitaka mwanaume huyo apotee ndani ya sekunde 0, la sivyo angepewa kesi ya mauaji. Sio Hajirati wala mama yake, hakuna hata mmoja kati yao aliyekuwa tayari kukubaliana na hali inayotokea. Kilikuwa ni kitendo cha kuogopesha ukizingatia mwanaume huyo ni mara yake ya kwanza kukanyaga ndani ya nyumba hiyo. Hata yeye Florian alihisi mgongo wake umepigwa na ubaridi mkali. Hakuelewa ni kitu gani akifanya ukweni, kwani miguu yake ilikufa ganzi. Kusimama hawezi, achilia mbali kujitetea kwa kuongea. Kijana, ondoka. Sitaki kesi ya mauaji nikafungwe. Hajira, kama unampenda huyo kijana, mtoe haraka, sitorudia tena. Mzee Mpila alizungumza kwa sauti ya juu zaidi kupita ya mara ya kwanza. Baada ya kuhitimisha hayo, akachomoka kwa kasi na kuingia katikati ya korido. Mlango wa chumbani kwake ukasikika kufunguliwa. Bado kila mtu alikuwa amepigwa na bumbuazi. Mzee huyu alikuwa ni mkali kuliko pilipili mbuzi, hasa linapokuja suala la binti yake. Alikuwa yupo radhi kufanya chochote kumtetea. Kilichompandisha morali zaidi ni kitendo cha kusikia tetesi kwamba mwanawe alitaka kunywa sumu kisa mwanaume. Hakuwa anawaza chochote kichwani zaidi ya kutafuta panga lake refu ambalo lina makali kote kote. Kwa hasira alizokuwa nazo, chochote kibaya kilikuwa mbeleni kutokea. Akainama na kuingiza mkono chini ya uvungu wa kitanda, akaanza kupapasa, akaligusa, akasimama nalo mzima mzima kwa kasi, akafungua mlango. Bado upo Baba Hajira? Mkewe alishaelewa hali iliyokuwa, yani ilikuwa tete. Upepo ulikuwa ni mbaya, ndio maana akasimama ili kumzuia, lakini ilishindikana, kwani panga lilirushwa usawa wa Florian. Hata hivyo, ilikuwa ni bahati mbaya kwake na nzuri kwa Florian, kwani kitendo cha kusimama kwa nia ya kulikwepa ilipiga juu ya kochi, kumaanisha lisingefanya hivyo lingefikia usoni na kumchana vibaya sana.
Hapo ndipo akajua hakuwa na mzaha hata kidogo, na angeendelea kubaki angecharangwa mapanga kama ngedere. Floreni akaparamia mlango na kutoka mbio ndefu akiwa anatetemeka kwa hofu. Mpumbavu mkubwa, ningekuua wewe kenge wewe, malabuku. Kifua cha mzee huyu kilipanda juu na kushuka, pua zake zilimcheza, hivyo ilikuwa ni hasira ya kiwango cha juu kabisa. Hajarati alilia, machozi makamasi yalimtoka mfululizo. Kitendo alichokifanya baba yake mzazi kilikuwa ni cha kinyama. Mwanaume anayempenda kuliko wote chini ya jua, leo hii anakimbizwa kama ameiba vile. Akahisi kama kuna vidudu limemkaba kooni. Hiyo ilikuwa ni hasira kali, sababu ilipelekea akashindwa mpaka kuongea. Akabaki anamtazama babake tu kwa chuki. Baba, nakuchukia, Hajarati akazungumza huku akibubujikwa na machozi. Licha ya kuwa na hasira za mkizi, lakini hakuweza kubadilisha chochote kile. Alipotaka kutoka nje ya geti, babake alimzuia na kumrudisha ndani. Siku hiyo kwake ilikuwa ni siku mbaya kuliko zote. Moyo wake ulivuja damu. Alichofanya ni kunyoosha mpaka chumbani kwake, akabisha mlango kwa nguvu, huku akijitupa kitandani na kuendelea kulia. Hakuelewa ni kwa nini babake mzazi anafanya unyama wa namna hiyo. Akiwa katikati ya majonzi makali, akahisi mlango wa chumbani kwake unafunguliwa. Hajarati mwanangu. Mama, niache. Naomba nisikize kwa makini. Mama, nimesema siwezi, naomba uniache. Mama alijawa na huruma mbali na kelele za kufukuzwa na mwanawe. Akasogea mpaka karibu ya kitanda, akakaa kitako na kumvuta binti yake karibu. Hapo akapata kibarua cha kumbembeleza na kumpa maneno ya faraja. Hiyo ndio ilikuwa kawaida ya mama wote duniani, lakini kwa mama huyo upendo wake ulizidi kuwa hata yeye alitamani kulia, lakini alijikaza. Babako hakuamka vizuri leo. Mama akazidi kumlainisha mwanawe. Hayo yalikuwa ni maneno tu ya kumpa matumaini kwanza, na alikuwa kila sababu ya kufanya hivyo. Kwa nini nifanyie mimi hivi jamani? Ni hasira tu. Leo hakuamka vizuri, nitaongea naye. Unamtetea ndo alivyo. Nakumbuka hata kwa Ramla ilikuwa hivi. Kwa nini lakini? Hajarati alizungumza kwa kwikwi na hasira huku akivuta kamasi. Tabia babake aliielewa, ndio maana akamkumbuka binamu yake aliitwa Ramla ambaye alilelewa katika familia hiyo. Alivyoleta mwanaume alitolewa mkuku. Na mimi nitatoroka kama Ramla. Usifanye hivyo mwanangu, babako anafanya hivyo sababu anakupenda. Sio kweli mama, nampenda yule mwanaume. Au unataka anioe? Hajarati aliropoka sentensi hiyo kwa hasira bila kuichuja. Japokuwa mama yake alichukia, lakini hakutaka kulionyesha jambo hilo. Akaendelea kumtuliza kumfanya akamfuta machozi kama mtoto mchanga anavyofuta machozi na mama yake. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kutokana na uchovu wa safari pamoja na misukosuko ya hapa na pale, usingizi mzito ukamchukua. Saa 1 ya jioni ndipo alipokurupuka kutoka kitandani. Kitu cha kwanza kuikumbuka ni tukio zima lililotokea siku hiyo. Sura ya Floreni akikimbizwa kama mwizi ikampitia kichwani, akawa kama anatizama sinema mbaya ya kutisha. Moyo ukaanza kumuuma upya. Kuendelea kubaki kitandani kusingebadilisha chochote. Akatoa shuka na kuchukua kitandani, akanyosha mpaka sebuleni ambapo huko alichukua simu yake. Japokuwa alimuona baba yake ametanda juu ya kochi, hakumsemesha. Akabeba simu yake na kuingia chumbani kwake ambapo huko alianza kumtafuta Floreni ili ampigie na kumwomba radhi kwa kila kitu kilichotokea. Alielewa fika ni kwa namna gani mwanaume huyo atakuwa amekasirika vya kutosha. Hivyo kabla ya yote ilikuwa ni lazima ampe kisomo kwanza. Moyo wake ulipiga kwa nguvu baada ya kusikia simu haipatikani. Akajaribu tena na tena, lakini hali ilikuwa ile ile. Jambo hilo likazidi kumvuruga akili yake vya kutosha. Hakutaka kukubaliana na jambo hilo, akajaribu tena na tena, lakini hali ilikuwa ni ile ile. Taa nyekundu inayoashiria hatari ikaanza kuwaka kichwani kwake. Huenda Floreni amekasirika na hataki kumsikia tena. Lakini upande wa pili wa nafsi ilimwambia huenda simu yake ilizima kwa kukosa chaji. Hapo ndipo wazo la kwanza akalitupilia mbali, akiliita ni la kishetani. Shikamoo mama. Marahaba, chai ipo mezani. Asante, Hajarati. Abe mama, babako hujamuona? Huo ndio ulikuwa ukweli wa mambo.
Hajarati na baba yake walikuwa ni kama mtu na mke wenza. Hawakusemeshana. Hajarati hakutaka kumuongelesha babake hata kama angepishana naye mlangoni ama kukutana naye sebuleni. Bado alikuwa na hasira naye. Hivyo ndivyo ilivyokuwa sifa ya Hajarati, kununa nuna. Tabia hii ilitokana na kudekezwa sana na mama yake mzazi. Kwa mzee Mpila kwake hii ilikuwa shwari tu. Hakuwa na habari yoyote ile. Ndio kwanza alikuwa ameshika gazeti anasoma, kwani alichokifanya aliamini ni sahihi kwa baba anayempenda binti yake. Kununiwa na binti yake hakukumfanya ashindwe kufanya shughuli zake nyingine za kutafuta mkate wa kila siku. Alichokisikia tu familia yake ni kula vizuri. Kama Hajarati angekuwa na uwezo angeondoka nyumbani hapo, lakini jambo hilo halikuwezekana abadani. Mbali na kununa ama kukasirika, lakini hakutaka kuwavunja wazazi wake heshima kwa kutoroka. Aliendelea kumtafuta Floreni kwa njia ya simu bila mafanikio aina yoyote ile. Akatamani chuo kifunguliwe ili akutane naye, lakini badala yake siku zilisogeza kwa mwendo wa ajuza. Kichwa chake kilikuwa kinatizama ukuta. Amejibinua kwa nyuma akiwa ameshika meza kwa mbali, anazungusha nyonga yake. Yu uchi wa mnyama, kiuno chake kimeshikwa vizuri. Jambo lililokuwa linaendelea hapo, hata kama ulikuwa hujui kusoma kwa picha, ungeelewa tu. Kifupi, walikuwa katika shughuli pevu, na aliyemshika nyuma yake ilieleweka kuwa fundi wa mchezo huo, yaani michezo ya chumbani, kwani alimshika vizuri mguu wake mmoja na kuweka juu mezani, akazidi kupeleka majeshi majeshi. Kasim. Msichana huyo maji ya kunde alitaja jina hilo bila kutarajia. Ilielekea alikuwa amekunwa barabara. Kasim, ama kwa jina lingine tajiri wa mahaba, aliongeza njonjo, akawa anazungusha kiuno chake ndani kwa ndani. Ah, baby, I love you. Mrembo huyo alishindwa kuvumilia, akajikuta anazungusha shingo yake na kutoa ulimi. Wakaanza kunyonyana ndimi, akabebwa kutoka ukutani na kutupwa kitandani. Po. Mambo yakaendelea. Alipopagawa zaidi ni kitendo cha mua kuwa ndani ya ikulu, huku ulimi wa Kasimu ukiwa juu ya chuchu zake. Hapo ndipo akahisi kama roho yake inataka kuacha mwili. Akazidi kung'ang'ania kwa nguvu, akimvutia kwake. Hiyo ilimaanisha kwamba tayari anakaribia kufika Kigoma, mwisho wa reli. Hakuchukua sekunde hata mbili, akawa chali, akatulia. Kasimu hakutaka kuchelewa na yeye akasawazisha, akawa amefika wote. Mbali na kufika mshindo, lakini alitulia juu ya kifua cha mrembo huyo. Gari ikawa bado imepaki ndani. Baby, nani anakufundisha hivi? Msichana huyo alikuwa na sura ya kitoto kama mdoli. Alifahamika kwa jina la Habiba. Ilibidi ahoji kwanza, sababu dozi aliyopewa na Kasimu ilikuwa ni moto wa kuotea mbali. Sijui, wewe ndio umenifundisha. Kwenda zako. Hiyo ndio ilikuwa siku ya kwanza kazini tangu mahusiano yao yaanze. Habiba akatoa sifa zake zote na hilo hakutania. Kasimu alikuwa fundi na mtundu kitandani, tofauti na wanaume wote aliyokutana nao kipindi cha nyuma. Darling, naondoka. Unaenda wapi tena love? Kumpokea bro. Si unajua anakuja leo. Si ajabu atakuwa tayari keshafika. Anatokea wapi? A-Town. Arusha? Ndio. Basi utanidrop Shekilango hapo. Poa, twende tukaoge basi. Kasim na Habiba wakatoka kitandani na kuingia bafuni ambapo huko pia walianza kuchokozana, mwishowe wakaingia tena kwenye mchezo wa mapenzi. Baada ya hapo walivaa na kuingia ndani ya gari. Kitendo cha kuliwasha simu ikaanza kuita na alikuwa anapiga hakuwa mwingine bali ni baba yake. Ushafika Ubungo? Hilo ndilo swali la kwanza kuhoji mzee huyo simuni. Hapana baba. Mpaka sasa hivi ulikuwa wapi? Nahitaji gari hilo sasa hivi, fanya haraka ukampokee kakako. Straight mje nyumbani. Sawa baba. Kuanzia hapo ilibidi aongeze mwendo wa gari. Alipofika Shekilango akamteremsha Habiba kisha akasonga mbele na safari. Alipokaribia Ubungo akakunja kushoto moja kwa moja kwenye ofisi za mabasi ya kampuni ya Kilimanjaro, na hilo ndilo basi aliloambiwa kwamba kakake Ahmadi ndiye amepanda. Alipopaki gari na kushuka akatupa macho huku na kule kwa mbali.
Alimwona kakake akatabasamu na kumtendea kwa kasi. Kumwendea kwa kasi. Bro, shikamoo. Kwa furaha wakakumbatiana na kupigana pigana migongoni. Hao walikuwa ni mtu na mdogo wake. Japokuwa walipishana miaka 7, lakini walikuwa kama watoto mapacha sababu walipendana mno. Mbali na hapo walizaliwa wawili tu kwa baba na mama. Hivyo walikuwa wana kila sababu ya kuonyeshana upendo wao waziwazi. Mbali na baadhi ya tabia zao kufanana, lakini Kasim alikuwa ni tofauti kabisa, kwani alipenda sana sketi. Hiyo ilimfanya mpaka ashindwe kufanya vizuri kidato cha sita. Alifeli, lakini hakukoma, staili yake ilikuwa ni ile ile, kuwachanganya wanawake kama pilau na kachumbari. Hakuna mtu aliyejua tabia hiyo karithi wapi, kwani kakake pamoja na wazazi wote hakuwa na tabia kama hiyo ya umalaya. Alikemewa na kupelekwa mpaka msikitini wakidhani huenda ana pepo la ngono, lakini hiyo haikusaidia. Kasim aliendelea kufunua sketi za kina dada mwanzo mwisho. Karibu Bongo. Asante dogo, umekuja na nani? Nipo mwenyewe. Mother yuko wapi? Home. Dingi, wote wapo home, wanakusubiri kwa hamu. Mmeniletea nini kwanza? Baadaye tukifika home. Na mizigo mingine ipo kule. Mchakato wa kwanza kubeba mizigo na kuingiza ndani ya gari ukaanza hapo hapo. Ahmedi alijawa na furaha sana kurudi nyumbani salama. Akiwa amemaliza elimu yake ya ngazi ya juu, alitamani kufika haraka nyumbani aungane na wazazi wake. Ulifanikiwa? No baby. Sasa unasubiri nini? Namvuta karibu aje Kenya ndio iwe rahisi kuanza. Unadhani bado hajakolea au humpi dozi ya kutosha? Tayari, nadhani unanijua mimi kitandani sibahatishi. Niachie mi darling. Muda unakwenda lakini baby. Naelewa mambo mazuri hayataki haraka. Mambo yakiwa tayari mwenyewe utapenda. Binti mwenyewe anaitwa nani? Anaitwa Hajarati. Najua ushawahi kuniambia. I love you. Kwa makini. Nasikia wivu lakini tambua hilo. Sipendi iwe hivi lakini sina jinsi, nakupenda sana. Mi pia. Amini usiamini. Floreni ndiye alikuwa hewani na anazungumza na mpenzi wake Shombe Shombe alikuwa nje ya nchi kupitia mtandao wa Skype. Wanaonana na ilikuwa wazi kabisa walikuwa na mteta hapo hakuwa mwingine bali ni Hajarati Mpila. Mawasiliano kati ya Floreni Fredrick na mwanamke huyo Shombe Shombe mrembo aliyefahamika kwa jina la Spora Trivesh yalikuwa yalizidi kupamba moto na kila siku walizidi kufanya hivyo ili kukamilisha adhima yao. Mbali na hapo, maongezi yao yalitisha kupita kiasi. Ilifika kipindi Spora alimhadithia Floreni unyama anaofanya kama akihisi kuna mtu anataka kumwingilia kwenye biashara zake. Unamkumbuka McDonald? Spora siku hiyo aliuliza simoni. McDonald yupi? Tulivyokuwa Mogadishu unamfahamu bwana? Mrefu maji ya kunde, alikuja na gari moja kali sana. Ukasema umelipenda Rolls Royce. Nishamkumbuka tayari, si alikuwa na ndevu nyingi sana. Sio mwongeaji kama paroko. Exactly. Yule mpaka leo anatafutwa haonekani. Ulimfanya nini? Usicheze na mimi. Yule hata kama watoke FBI kutoka sayari ya Pluto hatuweza kujua alipo wala kupata mabaki yake. Yuko wapi kwani? Hata mimi sijui alipo. Vile vile sijui atakuwa majivu au ameliwa na simba wangu. Mbali na urembo wake asilia, lakini mwanamke huyu ndani ya moyo wake alikuwa ni zaidi ya shetani mwenye mapembe marefu, sababu unyama aliokuwa anaofanya hata shetani mwenyewe hakuwa huko kuzimu alimvulia kofia. Spora alitisha mno. Yeye swala la kuua ilikuwa ni sawa na kuweka kikombe cha supu mdomoni, na sio kuua peke yake, aliua binadamu wenzake kikatili. Hakuwa muungwana katika swala hilo. Yeye kumtoboa mtu tumbo na kunyofoa figo pamoja na maini ilikuwa ni kawaida kwake. Alichojali yeye ni maslahi yake ya pesa kwanza. Spora alikuwa gwiji wa kuuza madawa ya kulevya aina ya cocaine na heroin. Alisafiri nchi mbalimbali kama Afghanistani, Mexico, Uingereza, Somalia mpaka Afrika Kusini, kokote alisambaza mawakala wake. Alitumia akili kubwa sana katika biashara hiyo haramu ambayo kwa siku ilimuingizia sio chini ya dola 1,000 za Kimarekani. Akavuna pesa nyingi sana. Ndipo baadaye akaunda kikundi kingine alichokiita Black Monster. Ndani ya kundi hilo kulikuwa na wafanyabiashara wakubwa pamoja na wanamuziki maarufu mbalimbali ambao aliwatumia kupitisha madawa ya kulevya.
Akaona haitoshi, akatanua kampuni yake akitumia matumbo ya watu kubeba kete za madawa. Meneja wa tawi hilo la kubeba kete kwa kutumia tumbo alikuwa ni Florian, ambapo mwanzo walikuwa kama marafiki, lakini baadaye wakawa wapenzi. Spora alimpenda sana Florian, aliamini ingekuwa rahisi kumvuta mtu yeyote karibu, hususani wanawake, sababu mwanaume huyo alikuwa ni mzuri wa sura na ilikuwa wazi kabisa akitongoza tu ni lazima mwanamke akaje kingi. Mwanamke wa kwanza kumtongoza ilikuwa ni mkoani Mbeya huko Kyela. Baada ya siku 3 mwanamke huyo akapotea katika mazingira ya kutatanisha. Kijiji kikatoa taarifa polisi, lakini haikusaidia kwani walimtafuta bila mafanikio. Baada ya hapo Florian akahama kambi na kuibukia mkoani Mwanza, akaweka kambi CCM Kirumba, akatega mtego wake na kumwopoa mwanamke wa Kisukuma, akawa anamhonga pesa nyingi. Mwanamke huyo baada ya mwezi mmoja akapotea vile vile. Likatokea gumzo kubwa sana sababu alikuwa ni mtoto wa mwenyekiti wa kitongoji, lakini hiyo haikusaidia. Alivyoona msako ni mkali na angemshtukia akapanda ndege na kuingia jijini Dar es Salaam. Huko akanyuti kidogo kujificha. Hakukaa sana, akaopoa kigoli kimoja, akaingia kwa gia ya mapenzi ya dhati ili kumlewesha zaidi. Akamtangazia mpaka ndoa kwa miadi ya kwamba wangeenda Afrika Kusini kula kuku wa mrija, lakini matokeo yake akadungwa sindano na kuchanwa tumbo lake, akapakiwa kete gramu 50 za madawa ya kulevya. Aliwafikisha jijini Cape Town nchini Afrika Kusini, wakapakua mzigo na kupeleka Somalia. Tangia Florian awe meneja katika kitengo hiko, alimuingizia Spora kipato kikubwa sana. Mapenzi yakaongezeka, ikawa kila mwisho wa mwezi ni lazima wakajipongeze nchini Marekani. Mbali na Florian Fredrick kuwa makini katika biashara hiyo, lakini alikuwa anajituma kitandani. Baada ya kuingia Tanzania akafika jijini Arusha. Hapo akaomba nafasi chuo cha Makumira ili afanye kazi yake tena kwa kuwanasa warembo. Bila kujisumbua, msichana anaitwa Hajirati Mpila akawa amejaa kwenye mwenyewe ndani ya 18. Akajifanya kumpenda sana na kuonyesha kila ukarimu. Akamlewesha msichana huyo kwa mapenzi ya kufa mtu na kufanya kila jambo kumpagawisha. Hatimaye akajaa kingi. Alichokuwa anasubiri ni kitu kimoja tu, amfanye Hajirati Mpila kama kontena la kubebea kete za madawa ya kulevya. Moyo wa Hajirati bado uliwaka moto. Aliumia mtima, akakosa raha ya maisha kabisa. Kitendo alichokifanya baba yake kilimfanya amchukie kupita kiasi. Mbaya zaidi, Florian hakupatikana hewani kwa takriban wiki moja sasa. Hiyo ilimfanya apunguze uzito wa kasi cha kutosha. Aliamini kivyovyote ni lazima Florian alimwacha mwenyewe kwenye mataa. Kama ingekuwa ni kweli, aliapa kutokumsamehe baba yake, kwani ndiye mkandarasi wa kila kitu kutokea. Kitendo cha kukosa raha kilifanya mama yake pia akose usingizi usiku. Kila wakati alijaribu kumsihi binti yake arudi katika hali yake ya kawaida, lakini hiyo ilikuwa ni sawa na kutunga maji kwenye kinu. Hajirati hakuelewa lolote, sababu bila Florian aliamini ilikuwa ni sawa na basi bila konda ama gari bila mafuta. Mume wangu. Siku hiyo mama alimuita mumewe katikati ya usiku, wakiwa kitandani wamelala. Mzee Mpila badala ya kuitikia alimgeukia mkewe. Kuna nini? Hajirati ana raha kabisa. Kwa nini ana raha? Hujui? Kuna nini Aisha? Hebu niambie unachotaka kuniambia. Mzee Mpila alipenda kumuita mke wa jina halisi kwa sababu moja tu. Hakutaka kumzeesha mkewe kwa kumuita mama fulani. Aliamini kabisa mkewe bado analipa na alijisikia raha sana kumuita jina lake. Kuhusu yule kijana aliyekuja naye, kafanya nini? Ulichofanya sio vizuri kumfukuza namna ile. Kama ndio hivyo, niache nilale, nina usingizi nimechoka Aisha. Naomba uniheshimu kwa hilo. Lakini tafadhali, kama huna swali lingine la kuzungumza, la nisije nikakuharibia usiku wako. Sitaki tufike huko. Mzee Mpila aliweka nukta sentensi yake akageukia ukuta kisha kuvuta shuka akapotelea usingizini. Alikuwa ni mzee mrefu kwenda hewani, ndevu zake nyeupe kiasi. Sio mnene, sio mwembamba, ni wa wastani tu. Alifahamika kwa jina la Mohamed Kajeme. Kazini walizoea kumuita kapteni, japokuwa hakuwa nahodha wa meli. Baadhi ya wafanyakazi ambao hawakumzoea alimuita mkuu. Hiyo ni kutokana na madaraka yake kazini, kwani alikuwa ni polisi katika kitengo cha upelelezi. Mzee huyu alipenda sana kuswali na siku zote alitenda haki katika kazi yake. Hakupokea rushwa hata kidogo.
Hiyo ilimfanya ajenge uadui mkubwa sana na wafanyabiashara walikuwa wanaingiza magendo nchini. Figisu zikawa kubwa kuhamishwa mkoa na kupelekwa jijini Dar es Salaam. Akatokea mkoani Tanga, yeye pamoja na familia yake wakaanzisha makazi jijini hapo. Lakini swala lilikuwa ni ile yeye hakupokea rushwa na kutingishwa na pesa kumhamisha jijini Dar es Salaam, wakiamini kwamba wamemkomoa. Kumbe ilikuwa ni sawa na kupiga chura teke, kwani baada ya miaka 3 akapata fursa na kupandishwa cheo kutokana na uchapakazi wake hodari. Ilikuwa ni furaha sana kwake. Hakuna siku ambayo alikuwa anaisubiri kwa hamu kama hiyo. Mwanae Ahmed, mtoto wake wa kwanza kuhitimu masomo yake ya ngazi ya juu. Ndiyo maana siku hiyo hakutaka kwenda popote pale. Akamwambia mkewe atafute mbuzi mzima achinjwe nyama, nyingine ipikwe mboga, nyingine ichomwe nyumbani. Hiyo ikiwa kama ishara ya kumpongeza mwanaye, akimshukuru kwa kuwa mvumilivu, kwani vijana wengi ama watoto wa marafiki zake waliishia katikati na kuwavuta bangi. Kwake akajisikia furaha sana. Kitendo cha kusikia honi getini, alisimama wima na kuendea mlango, huku nyuma mkewe akiunga mkia. Alijua sana ni lazima atakuwa Ahmed na dereva alikuwa ni mtoto wake mwingine, Kasim. Geti lilipofunguliwa na mlinzi, gari likaingia ndani. Kitendo cha Ahmed kushuka ndani ya gari, mama akashindwa kusubiri, akakimbia kwa kasi na kumwekea mtoto wake, wakadondoka wote mpaka chini. Mama huyu alikuwa mwenye furaha ya ajabu. Hongera mwanangu, mama alimpongeza mwana kwa furaha huku akilia machozi, japokuwa hakujua nia ya mwanaye kumaliza chuo kikuu ama furaha ya kumuona. Mzee Mohamed Kajeme naye akasogea karibu akakumbatiana huku akimpiga piga kwa mwanaye mgongoni. Hongera sana, hongera sana Ahmed, karibu ndani. Sio siri, mzee Kajeme ulikuwa umwambii kitu kuhusu Ahmed. Aliamini huyo ndio siku moja hata kuja kusimamia vitu vyake endapo kama siku hazokuwepo duniani ama akizeeka. Ndio maana alijinyima na kuomba mikopo mbalimbali benki ili mwanaye asome mpaka chuo kikuu, atoe ujinga, akiamini kila kitu kitakwenda sawa. Siku hiyo ilikuwa ni furaha sana, walikula na kunywa karibu mtaani. Baada ya kuvunja ukimya, huku akiwa na kipande cha nyama choma mkononi. Asante baba. Una mpango gani baada ya hapo? Kwanza kutafuta kazi. Hapana mwanangu, kuna kitu nataka kukushauri kwanza. Kitu gani baba? Nataka ukasome masters. Unajua mwanangu, hakuna kitu kizuri kama kuwa na elimu ya juu. Mimi baba yako sikupata bahati ya kusoma. Niliishia form 4, lakini ningepata mtu wa kunisomesha ningesoma mpaka PhD. Lakini baba, ngoja kwanza nitafute ajira kidogo. Sijakataa na wala sijakulazimisha, ni mawazo tu. Kwanza mtoto wa kiume unatakiwa uwe umejikoki. Mtu akikugusa huku humo kule humo, unakuwa na vyeti vyote. Sawa baba, nimekuelewa. Kilichofuata hapo ulikuwa ni mlio wa sahani na vijiko kugongana, watu walikuwa wakijichana. Kila kitu kilipangwa hatua kwa hatua. Mpango wa kupakia kete za madawa ya kulevya ndani ya tumbo la Ajirati ulikuwa tayari ushasukwa vizuri. Hiyo ni baada ya Floreni kusafiri mpaka nchini Afrika Kusini kwa ajili ya kufanya kikao kidogo lakini kizito na mpenzi wake ama bosi wake Spora. Ndani ya hoteli ya nyota 5, mrembo huyo alikuwa amewekwa mbuzi Kigoma kwenda majanini. Floreni yupo nyuma yake anamshughulikia kama kawaida. Raha alizokuwa anahisi alitamani mpaka kumkabidhi dunia nzima iwe ya kwake Floreni. Mwanamke huyu alikuwa gaidi kuliko Idi Amin Dada, lakini kiboko yake alikuwa ni Floreni. Hakujiweza tena kwa mwanaume huyo ambaye kitandani alikuwa ni moto wa kuotea mbali. Alipopagawa zaidi ni baada ya kulazwa kifudifudi, yaani kalalia tumbo huku Floreni akiwa juu yake. Kama ungeangalia vibaya ungedhani huenda Floreni anafanya vitu ambavyo Mungu aliiteketeza kwa moto Sodoma na Gomora. Lakini haikuwa hivyo, kwani mashine yake haikuwa uani, ilikuwa mlango wa mbele. Spora Travers alikuwa hafanyi kitu zaidi ya kuguna na kutoa mihemo ya ndani kwa ndani, mara avute mashuka, mara amkwaruze Floreni mgongoni, ili mradi tu vurugu tupu. Mtanange huyo uliisha lisali moja baadaye, kila mtu akibaki kumsifia mwenzake. Floreni, nakupenda sana. Spora alideka huku akiweka nywele zake ndefu na singasinga vizuri, akalala kifuani kwa Floreni. Hata mimi mtoto mzuri. Mimi sio mzuri. Wewe ni mzuri, sijaona kama wewe. Mtoto mlaini kama umeumbwa kwa pamba.
Hajirati je? Hajirati kafanya nini sasa? Unajua kabisa namfanyia usanii. Tupige pesa. Arafati anasemaje? Anasubiri kete zake, yupo Sudani sasa hivi. Akitoka huko nitakuwa naye Komoro kuonana naye. Sawa bibi. Kwa makini, make sure ukifika unawasha simu. Nina hakika Hajirati anakutafuta sana. Najua hilo, nikiingia leo nawasha simu. Kwa makini bibi, nitakumisi sana ujue. Uchunge utamu wangu, mademu wa kibongo wasije kukuchanganya ukasahau biashara. Baada ya hapo, Spora akasimama na kumkabidhi Florian kitita cha dola za Kimarekani 4,000 ambazo kwa Tanzania ilikuwa ni zaidi ya shilingi milioni 7. Hizo zingetosha kabisa kuwalaghai wanawake wa kibongo ambao siku zote walipenda pesa kuliko kitu chochote kile. Good luck sweetheart. Kila la heri mpenzi wangu. Waliagana siku hiyo kwa mabusu mengi mengi yasiyokuwa na idadi kamili. Florian alikuwa tayari kishavaa begi mkononi kwa kazi moja tu, kurejea nchini Tanzania jijini Dar es Salaam na kumlaghai Hajarati kwa njia ya mapenzi, kisha baadaye amtumie kama kontena la kubebea madawa ya kulevya. Baada ya hapo amuue na kumtupa popote pale ili asionekane. Shirika la ndege ya Ethiopian Airlines ndio alikata tiketi siku hiyo mchana, akiamini ndege hiyo ingemfikisha Tanzania uwanja wa ndege Mwalimu Nyerere. Akiwa ndani ya ndege, Florian aliwaza vitu vingi sana. Alitafakari mambo chungu nzima kichwani, hususan Hajarati ambaye alitaka kumuua hapo baadaye. Moyo ulimuuma, lakini hakuwa na jinsi zaidi ya kufanya kazi yake, wala hakutaka kurudisha moyo wake nyuma. Saa 1 jioni siku hiyo ndege ya shirika la Ethiopian Airlines ilifungua matairi yake na kukanyaga uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam. Ikatingishika kidogo na kukaa sawa, ambapo hapo ilikwenda kwa kasi ya kimondo na kisha baadaye kusimama taratibu mpaka kwenye maegesho ya gari. Maegesho yake. Gari maalumu lilibeba ngazi likasogea mpaka mlangoni. Florian akashusha pumzi kidogo na kusimama hapo. Alichukua begi lake dogo lililokuwa juu sehemu maalumu. Hakuwa na mizigo mingine. Kitendo cha kutoka nje ya uwanja akawasha simu nyingine yenye laini ya Tigo. Alichosikia ni msururu wa meseji na robo tatu zilitoka kwa Hajarati. Hapo hapo akapandisha hewani, akampandia hewani. Hakuwa tayari kuamini kama simu yake inaita na alikuwa anapiga ni mpenzi wake Florian ama ni mkali ya nyongo ambaye kwa takriban zaidi ya wiki 3 hakuwa hewani kabisa. Akaficha macho yake na kupiga kofi ili ni kama ndoto ashtuke, lakini haikuwa hivyo. Hapo hapo akapokea na kuweka sikioni. Halo. Upande wa pili wa simu ukasikika moyo wa Hajarati ukapiga makambo. Ni kitendo cha kusikia sauti ya Florian simuni. Florian, yes darling, how are you? Nimekumisi sana baby. Hata mimi Florian, ulikuwa wapi mpenzi wangu? Simu yangu iliibiwa, nilipata msiba hani. Baadaye nitakupigia tuongee nikitulia, bado nipo kwenye matanga. Sawa Florian, nakupenda. Nani amefariki lakini? Nitakwambia labda. Nakupenda sana. Nakupenda kuliko unavyodhani. Yalikuwa ni maneno matamu yaliyomzuzua akili ya Hajarati. Akajihisi na yeye akajiona kama yeye ni malaika yupo peponi. Siku hiyo baada ya kuongea na simu muda wote alikuwa na furaha, hata kula alikuwa tatizo kwake. Siku ya kala akawa anasubiri saa ziende kwa haraka ili ifike usiku aongee na Florian, bila kujua tayari yupo kwenye mtego mkali sana. Jamani, nini kitatokea? Nikusihi tu usikose sehemu ya 8 kujua, je, huu mtego alioweka Florian utamnasa Hajarati na Hajarati atatokaje katika mtego huu mbaya na mbovu kabisa ambao umepangwa na huyu kijana Florian. Tulijua ni kijana mzuri, mstaarabu, mtanashati, kumbe ndo kazi yake hii. Jamani hawa wanaume. Ah, bwana mimi sitaki. Haya, tukutane kesho jamani, asante sana.